Infrastructure iko huko, hata mambo ya serikali, security yetu, ati na wanataka kuuza hiyo maneno yote. Ni wangapi wanakataa, wanasema hatuuzi? Sema hatuuzi, hatutaki ufisadi.
Asante.
Mubarikiwe sana, asanteni.
The Honorable Jessica Mbalu, mjumbe wa Kibwezi East. Mwambie hi cousin.
Aya. Hi cousin. Hi cousin. Mimi ndio Jessica Mbalu, cousin wa Rigathi. Mimi ni kuzo. Rigathigachagua ni cousin yangu. Tumetoka huko Makueni, tumetoka Kenya, tumekuja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukuja kuambia this is the time tuokoe Wakenya. Hii serikali walimu wamenituma, walimu hawajaongezwa mshahara, serikali haijapatiana capitation, watoto wetu wameenda nyumbani, na tunamwambia tunataka free education na walimu waandikwe. Asanteni. Na ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, nimefanya kazi bunge kama deputy speaker ama speaker mdogo na Mheshimiwa Muturi, sawa sawa. Na hii serikali nitaka kutoa those laws that we made, watoe ndio waeke zao, ndio watunyanyase. Mungu awabariki. Tuko na Gachagua.
Asante. Thank you. The Honorable John Kaguchia, mjumbe wa Mukurweini pale Nyeri County.
Harambee! Harambee! Nani ametuibia Linda Mama? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ametuibia mashamba ya Del Monte? Nani anatuibia Nairobi Hospital? Nani anaiba shamba ya Raphael Tuju? Nani ambaye ni tumbo lisilojaa? Your Excellency, huyu Kasongo, ile pesa ya kahawa ulituachia, ile ya coffee debt waiver, tunasikia ile bilioni 7 sasa ameichukua, ameipeleka kule State House, anataka ikuwe ya chai na mkate na ya kuhonga wale wanasiasa ambao wanamfuata. Aende asiende? Harambee! Harambee!
Asante. The MP for Kaiti, the Honorable Kimilu. Mwambie hi cousin.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu wa Kaiti, na mimi niko na jambo moja la kusema. Riggy G, Kalonzo na viongozi wale wengine, kwa sababu Kasongo ameimba kila kitu, ataki Gen Z wafaidike. Mkichukua serikali mtafute manafasi mingi za Gen Z ndio wapate kazi, kwa sababu saa hii wamenyanyaswa sana. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa wa Mbooni, the Honorable Kivasu. Mwambie hi cousin.
Hi cousins. Hi cousins. Kwa majina naitwa Kivasu Nzioka kutoka Mbooni. Kasongo alituambia pesa ataingiza kwa mfuko, zimeingia sijaingia. Kasongo mwongo si mwongo? Kasongo mwongo si mwongo? Kasongo aende asiende? Harambee! Kasongo akasema matibabu ni ya bure. Kila mtu akiingia hospitali atatibiwa. Watu wanakufia kwa hospitali. Kasongo ni mwongo si mwongo? Kasongo ni mwongo si mwongo?
Asante.
Kasongo asiende asiende?